Msitu ya Majini na Mashetani Mombasa. Please enjoy and subscribe on our channel PRADO TV by Hassan bin Odhiambo. PRADO TV with a lot more in the world. Welcome. Welcome to PRADO TV, the great channel managed by Hassan bin Odhiambo. PRADO TV, the home of winners. PRADO TV with a lot more in the world. Msitu ya Majini Mombasa. Hii msitu ina majini mingi sana ndani ya Mombasa, na watu walisema Mombasa ina mambo zake. Hebu tazama hadithi hii ambayo inaletwa na Hassan bin Odhiambo ama Hassan Muhammad ikiwa ndani ya PRADO TV Mombasa. Mombasa ni kubwa tena ni raha sana, lakini pia ina zake za kushangaza sana. Kuna msitu Mombasa ambaye hakuna binadamu hata mmoja ambaye anatamani ardhi yake, na kwa hiyo msitu ina mambo nyingi sana ndani yake. Kwa hiyo msitu kuna majini pamoja na mashetani. Siku yangu ya kwanza kwenda kwa hiyo msitu ilikuwa ngumu sana. Siku yangu ya kwanza kwenda kwa hiyo msitu nilishikwa na kifua na mwili yangu yote ilibadilika, nikajipata mimi mwenyewe ni barafu. Baadaye nilianguka chini. Wakati nilipata ufahamu, nilipata kama niko kitanda hospitali Makadara Mombasa. Inamaanisha hizo majini zilifanya mambo zao, lakini Allah alinishika. Kwa maana mimi nilikuwa na bidii ili nijue ni nini ambayo iko kwa hii msituni ambayo watu wanaogopa sana hii msitu. Lakini ya pili nilirudi tena. Baada ya 3 months nilirudi tena kwa hiyo msitu. Lakini mambo ambayo ilinishangaza sana, nilipata kama hule askari ambaye alinitembeza ndani ya hiyo msitu tayari nilipata alifariki. Lakini hakuna mwenye alijua mahali mwili yake iko. Baada ya 3 months walipata mwili yake ikibaki skeleton na zile manguo zake. Hiyo msitu inapatikana ndani ya Mombasa, mahali inaitwa Shanzu. Historia ya hii msitu yanasemekana kuna mchunga mbuzi mmoja kwa majina anaitwa Munga. Alikuwa anachunga mbuzi hapo kila siku, kila wakati in 1928. Lakini baadaye in 1928 December, ule askari kwa majina Munga alikuja akapotea ndani ya hiyo msitu na mambuzi zake zote. Lakini baadaye watu waliokota mifupa zake kwa hiyo msitu. Na kumbuka hiyo msitu ilinyamaza kimya. Hakuna dalili ya binadamu ndani yake wala mnyama yeyote ambaye iko ndani. Yanasemekana hiyo msitu ina nyoka kubwa sana ambayo ina vichwa 7. Na hiyo msitu kuna siku ambayo in 1953 kuna gari ambayo ilikuwa inasafiri kule Kilifi kutoka Mombasa. Lakini wakati walifika hapo, dereva ya hiyo gari alitamani watu watoke, wapate kukojoa kidogo, kojoa kojoa, kwa maana mkiwa mnasafiri mahali mbalimbali kuna time zingine ambayo dereva anaweza tamani watu watoke, wapate baridi kidogo, wakojoe kojoe tena ndio warudi kwa gari, ndio waendelea na safari. Lakini wakati walitoka kwa hiyo gari ili waende wapate baridi kidogo, wakojoe dakika kidogo kama 15, wasafiri wote walipotea ndani ya hiyo msitu na pamoja na dereva wa hiyo gari. Na hiyo gari ilibaki ikianguka, lakini hakuna damu yeyote ambayo ilikuwa ndani ya hiyo gari. Hiyo gari inasemekana ilianguka bila dereva ndani yake pamoja na mzigo ambayo zilikuwa ndani. Kumbuka wale wengine walipotea ndani ya hiyo msitu. Hii msitu inashangaza sana. In 1963 Huo msitu ilipigwa na umeme ya mvua. Kumbuka hakuna mvua yeyote ambayo ilikuwa angani, lakini umeme ilitoka from nowhere ikapiga hiyo msitu. Hata hapo na hapo miti 18 ilichomeka hii kwa hiyo msitu hiyo wakati, lakini kumbuka ilikuwa hakuna dalili ya mvua yeyote ambayo ilikuwa wakati huo. In 1978 kuna ndege ambayo ilianguka kwa hiyo msitu na wasafiri wote walikufa hapo na hapo. Hiyo ndege inasemekana ilibeba watu 58, wote walifariki hapo hapo. In 2007 kuna wanawake watatu ambayo walionekana kwa hiyo msitu, lakini walificha sura zao, walikuwa wanakuja na nyuma nyuma, lakini walikuwa wanalia kwa uchungu wakiwa wanaomba maji kwa hiyo msitu ambayo iko pale Shanzu Mombasa. Hey jamani, Mombasa ina mambo zake. Vile vile in 2021 juzi kuna kijana ambayo ilitoka ndani ya hiyo msitu, lakini huyu kijana alivaa dera ya wamama. Baadaye alikuwa anaomba msaada ya moto ili apate moto kidogo, kwa maana ilikuwa na baridi sana. Baadaye huyu kijana alikuja akapotea pia ndani ya hiyo msitu, na yeye mwenyewe alificha sura zake, hakuna mwenye aliona sura zake mpaka leo. In 2022 January, kuna msichana ambayo anaitwa Halima alitumwa na mamake, lakini wakati alifika kwa hiyo msitu alipotea hapo hapo. Alitafutwa mpaka hakuna mwenye alijua huyu Halima alienda wapi. Halima alikuwa na miaka 13, lakini alipotea kwa hiyo msitu mpaka leo. Sasa mimi kama Hassan, mara yangu ya kwanza kwenda kwa hiyo msitu, nilitamani ili nifike nione hata mahali kuna upepo ambayo ilikuwa inatoka. Kuna upepo ingine moto ambayo ilikuwa inatoka ndani ya ardhi ya hiyo msitu, lakini wakati nilikuwa natembea ili nifike nione hiyo mahali hiyo moto inatoka, nilikosa ufahamu mpaka tena nikakimbia nikakuwa kama mwenda wazimu. Jamani, mandugu zangu, hii msitu ambayo iko Mombasa iko na mashetani.